Mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamis amewasimamisha kazi wafanyakazi wawili wa kituo cha afya kinachotoa huduma ya mama na mtoto kilichopo Bambi.
Kwa kweli wamekosa mkweli.
Hasa tafuta watu wa dharura waje wahudumie, lakini wao nawasimamisha mpaka waje wajieleze. Niridhike kabisa. Mkurugenzi, umenisikia? Tafuta watu wowote wawili wa dharura waje hapa, na usiku leo nakuja nione watu wanafanya kazi.
Kauli hiyo imetolewa hii leo Januari 24 mwaka 2020 huko Bambi mara baada ya kufika katika eneo la kituo hicho na kukuta milango ikiwa imefungwa, hali iliyopelekea kukosekana kwa huduma muhimu katika kituo hicho.
Waripoti hapa na hapa kwa
Waripoti tarehe 22 tulivyoambia.
taarifa iliyopo hapa hawajaripoti.
Sababu hao hata hawajui.
Ndipo wapigi. Wao ndo kwa hoja ripoti ya kibarua zishafika.
Hao
Wale waliopo wanasema wao hawajawahi kuonana nao, hawajaja kuripoti.
Hawajaja kuripoti.
Lakini la pili, tulisema huduma zote za upimaji za watoto zihamie hapa, kule watu wanaendelea kupima.
Ndio hilo kopa.
Lakini kilichonishangaza sasa hivi kikubwa kimoja, mkuu wa kituo yuko likizo, anayemsaidia mkuu wa kituo yuko masomoni, haji kazini.
Yuko likizo.
Maana yake hata kile kituo kimeparalyze.
Anomsaidia anasoma Alhamisi na Ijumaa chuoni.
Sasa sivyo walivyosema wao.
Yule nani?
Wao walivyosema anasoma hayupo,
Huyo muuguzi. Hasomi. Birehema ndo huyo alopewa barua kustafu. Pana Biasia Talibu nesi midwife huyo aloki harusi ka paralyze ili mradi yupo hata kazini anakuja kwa siku alokuwa ajisikia. Muuguzi wa tatu ndo huyo anosoma siku ya Alhamisi na Ijumaa na kuwa chuoni. Lakini walobakia wote wapo.
taa zinawaka, hakuna mtu yoyote huko aloshughulika. Wakati juzi tumetangaza hapa fawahisha, tukazungumza, maana tunaisemesha uongo serikali kwamba sisi kituo hichi kuanzia leo kinatoa huduma masaa 24. Tunahamisha huduma za mtoto na mama kule, zinahamia hapa. Huduma hapa hazijahamia, walopangwa hapa hawajaja.
Hawajaja maana
Nitakuwa nawaonea nikisema nawasimamisha kazi leo? Mkurugenzi, nitakuwa nawaonea? Kwa sababu barua kama mtu katakiwa ripoti hapa toka tarehe 22, kituo tumekifungua, kashapangiwa kituo chake cha kazi, kituo kimetiwa loki, hakuna mtu anotoa huduma. Tushajitangaza na kweli humo ndani mna kila kitu kitakachomfanya yeye afanye kazi. Hawezi kusema kwamba sijaanza hamna kitu. Kituo kina kila kitu. Tukisema tunawasimamisha kazi tunawaonea, na tulisema hapa patafanya kazi masaa 24. Sawa, iwe hapana mzazi wa kuzaa mpaka usiku, sawa, lakini huduma za watoto zinatakiwa ziendelee hapa muda wote.
hiyo si
Kule mtu anasema mie nasaidia tu. Watu wenye dhamana washapangiwa wapo. Halafu mwingine anasema tunasaidia tu. Ndicho alichojibu hapa.
kwa kuwa sifani yao, lakini ndo kuwapima watoto wanawapima.
Sawa, lakini hiki kituo kinatakiwa kifanye kazi iliyopangiwa. Kule wasikae watoto, kule kutoe huduma nyingine.
Kwa kweli wamekosa mkweli.
Hasa tafuta watu wa dharura waje wahudumie, lakini wao nawasimamisha mpaka waje wajieleze. Niridhike kabisa. Mkurugenzi, umenisikia? Tafuta watu wowote wawili wa dharura waje hapa, na usiku leo nakuja nione watu wanafanya kazi. Maana tutakuwa tunasimama kwa mviriri tunasema uongo.
Sawa.
Tumesema hapa juzi kituo kinaanza kazi leo masaa 24 na wote walikuwepo hapa.
Tumejenga hapa ili wakati wote apatikane. Unakuja hapa, yuko ndani, unamuita hapa, anakuja atoe huduma. Ndio maana yake. Kwa hiyo kituo hiki ni cha huduma masaa 24. Na ikiwezekana andika hapo huduma masaa 24. Yeye mwenyewe ajue na wenyewe wanaokuja wajue. Na kama hayupo tujue namna ya kushughulika naye.
Pamoja na upungufu wa wafanyakazi tulionao, lakini siweshapangiwa kazi. Wako wapi? Vituo walivyokuwepo mwanzo hawapo, kituo kipya cha kazi hawapo. Maana yake wametoroka kazi, na mtu anayetoroka kazi sheria inasemaje?
Uendelee tu kumfanya asifanye kazi.
Wakizungumza kwa niaba ya wenzao, wananchi wa kijiji cha Bambi wamesema tokea kufunguliwa kwa kituo hicho hakuna huduma yoyote iliyopatikana na kuendelea kufuata huduma katika vijiji vya jirani.
Wallahi tunaona unyonge sana kwamba leo kiongozi wetu kishatoa idhini ile kwamba kitumike na hakijatumika mpaka leo. Kwa kweli serikali ifanye iwajibishe. Mkuu wa wilaya ametutendea haki kwa kuwasimamisha, na yoyote atakapoona mtu hatekelezi basi asimamishwe, kwa sababu tunaumia ni sisi wananchi huko.
Natoa masikitiko sana kwa sababu tulikuwa tunalilia muda mkubwa wa kwamba sisi wanawake tunadhalilika, na ni kweli, kwa sababu tunataka kwenda kujifungua pale, tunakwenda kujifungua inabidi saa zote twende mbele kwa kwenda kujifungua. Lakini sasa tumepata kituo chetu kile pale, na kwa kweli kituo kile tumekuja tumefunguliwa vizuri tu, lakini kutokea siku ambayo kwamba kimefunguliwa kituo kile mpaka leo hakuna huduma hata moja ambayo kwamba imepatikana. Na kwa hivyo sisi tunajigamba ya kwamba sasa hivi yale mahitaji yetu tutafanikisha hapa hapa, lakini kumbe sio hivyo. Kwa vile imekuwa bado ule usumbufu tungali nao. Ni kitu cha haki kwa waziri mkuu ametoka huko na kuja kutufuata sie ya kwamba nini tupate huduma hapa. Amekuja kimefunguliwa, na siku ile ile alipokuja akafungua, na tukaambiwa ya kwamba kuanzia leo hichi kituo kiko wazi, kitaanza kazi. Lakini hatima yake imekuwa ni vile vile tokea siku ile wananchi wanakwenda kupata ile huduma, lakini kwa kweli kituo bado kingali kimefungwa.